Mji wa Eldoret, makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu, kuna wageni kwenye stani za magari ya uchukuzi wa umma. Vijana wa huduma kwa taifa wamechukua nafasi ya wafanyikazi wa baraza la kaunti hii. Lakini hatua chache kutoka hapa, baadhi ya wafanyikazi wa baraza la kaunti wanakusanya ada za maegesho kama ibada. Lakini swali ambalo linatafutiwa jawabu ni nani aliyewaagiza vijana wa huduma kwa taifa kutekeleza majukumu haya? Jambo ambalo limefikia wahusika wakuu hapa. Pana mkutano wa meza duara. Kamati husika ya bunge la kaunti hii yenye wabunge 20 wakiongozwa na spika wao Isaac Terer walikuwa wakitafuta majibu kwa waziri wa fedha na ustawi wa uchumi wa kaunti Shadrack Sambai.
These are people who are engaged without the approval of the House, outside the Constitution.
The use of NYS in the specific areas that we used, and probably I would request for a particular date, honorable members.
Terer akiungama kuwa mchakato wa kutumia huduma za vijana kwa taifa ulikuwa na dosari, ikifichuliwa kuwa vijana wa huduma kwa taifa wameshindwa kufikisha malengo ya kukusanya mapato.
It is in black and white that the revenue has been dropping from 27 to 20.
If this payment was being made to unauthorized and illegal staff, then someone has to take that responsibility.
Wenye bodaboda wakiendelea kuwalaumu vijana wa huduma kwa taifa kwa kile walichokitaja kuwa kuendekeza ufisadi.
NYS walipoingia mara moja tumeona imeshoot, wamesema ni 1000. Sticker yenyewe imeandikwa 850 na wale wamekata wachache, sababu mambo yetu iko kotini, wale wamekata wachache unapata ameandikiwa 850 na amepiga rubber stamp ndani.
Kamati shirikishi ya bunge la kaunti hii itaandaa mapendekezo na kuwasilisha kwa bunge, na yeyote atakayepatikana kuwapa majukumu vijana wa huduma kwa taifa kuwajibishwa. Haya yakijiri siku chache tu baada ya ripoti kuhusu ufisadi kwenye kaunti ikiorodhesha kaunti ya Uasin Gishu kuwa ya kwanza kwa kaunti 47. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.
Pesa kwa vijana inatoka. Waanze kupea manamba.